Mafala sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili.
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel, MikeANN'S Reaction. Guys, guys, guys. Sijui kama umeona hii kitu ambayo William Ruto aliweza kukitoa ambayo ni Linda Mama, sorry, Linda Mama, ambapo wanawake walikuwa wanajifungua bure na kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika for free. William Ruto akaweza kutoa na akaleta SHA na SHA ambayo haikuweza kusimamia Linda Mama ama haikuweza, ni lazima tu ungeweza kulipia ndiposa ufanye. Lakini hivi juzi William Ruto katangaza wazi ya kwamba Linda Mama itarudi na wanawake watajifungua bure bilashi. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to kusupport kazi ambayo naifanya kwa kusubscribe, kulike na pia comment.
Kila kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila ndio. Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama na pia tusipoteze watoto wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto. Lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu. Mimi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama. Ati unaambia mama ati si unajua ile mahali ni free, wacha sisi tuendelee. Hapana, hapana. Wacha mama apumzike bwana. Kuwa na mpango. Ama namna gani? Ama wamama mnasemaje? Si hawa jamaa waende pole pole. Ati? Ati hawataki? Anyway, hiyo maneno tutaongea siku nyingine. Tutaongea nyuma ya hema hapo. Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja. Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali.
Nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Nyamira.
Welcome and welcome again, guys. You can give me the reason why William Ruto is under pressure like this. The reason is that William Ruto ameona kwamba ground imemkataa, mambo yamechafuka na ni vigumu sana kuweza kuhakikisha ile uaminifu ambao alikuwa nao unazidi kuwepo, na ndiposa utaona ya kwamba anazidi kufanya yale ambayo anaifanya. Do you know that amerudisha Linda Mama kwa sababu ameona ile pressure ambayo iliyopo, ameona kwamba ni pressure ambayo inazidi sana kupanda kwa kasi na watu wana support sana Edwin Sifuna kumliko yeye, na Edwin Sifuna anapata sana umaarufu kuliko William Ruto, na ndiposa utaona ya kwamba anang'ang'ana each and every time kuhakikisha ya kwamba amerudisha that trust, na ndiposa utaona ya kwamba anajaribu kufanya yale mambo ama matukio ya kufanya watu warudishe uaminifu kwake, warudishe upendo kwake, warudishe yale tunasema ya kwamba that benefit of trust. Na amerudisha Linda Mama, amerudisha those school fees, amesema mengi kuhusu karo ya shule. Je, ni lipi hasa litaweza kufanyika ama ni yapi yataweza kufanyika? William Ruto under pressure because ameona kwamba ground imemkataa guys. So watch, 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 then I'm coming. Mtazamaji, hii ni MIKEANN'S REACTION. Njoo tuelimishane na hata tuelezane yale ambayo yanajiri kwenye ulingo huu wa siasa guys. Kusema ukweli, si ati ni chocha ama mimi si ati ni support wa Edwin Watenya Sifuna, but in real sense I want to tell you that Edwin ananyima William Ruto usingizi. Kuna 3 days ama 2 days, leo na kesho, Edwin Sifuna atakuwa pale, atakuwa kule Western, na as we are talking now, angalia, hope umeona hizo video jinsi watu wametoka wengi zaidi kwenda Kitale kumuvisit ama kumu welcome Edwin Watenya Sifuna, na wanasema ya kwamba they were ready to support Edwin Sifuna with anything, na that's why uliona kwamba Edwin Sifuna alitoa mpaka paybill na kufumba kufumbua macho ilikuwa imefika almost 18 million for only one day. Give me that angelikuwa amefanya hiyo kitu for one week, ambapo waliona pressure ambayo Edwin Sifuna ako nayo na ikasemekana kwamba hiyo paybill ifungwe. Watu kwenye mtandao wakaandika kwa tweet, wakatweet wakasema ya kwamba we are ready to leave Safaricom and join Airtel with one reason why that you umefungia Edwin Sifuna account yake. We Safaricom kuona hivyo wakaamua kwamba warudishe that account because hao ndio wataenda kufail. Now as we are talking now, umeona crowd ambayo watu wako nayo Kitale, umeona wingi wa watu pale Kitale kukaribisha tu Edwin Sifuna kwa sababu inasemekana ya kwamba anaenda kupokea baraka za wazee. Hadi mama yake pia amekuwa pale akisherekea na akidance na yeye. Kisha Edwin Sifuna akasema kwamba nikishapata baraka ya wazee nitawapa mwelekeo, nitasema ni kipi hasa nitaweza kukifanya, na hayo ndiyo yanayofanya William Ruto awe na kazi ngumu zaidi kuweza kuconvince watu ili awe re-elected again because Tukiangalia masiku ambazo zimebaki, imebaki more than less than 300, less than 300 and zimebaki siku chache zaidi, ambapo William Ruto asipo tengeneza tu kazi yake vizuri, atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kupambana na kupigana na the United Opposition because tukianza tu kuangalia utapata kwamba mtu mwenye hajaisema opposition ama kiti ambacho atawania ni Watenya Sifuna peke yake. Tukianza na mtu kama Kalonzo Musyoka alisema anataka kuwa president candidate comes 2027. Martha Karua same pia alisema anataka kuwa president. Ukiangalia tukienda kule Kisii, ukipata Fred Matiang'i pia alisema anataka kuwa president. Ukipata mtu kama aliyekuwa former deputy president Rigathi pia alisema anataka kuwa president. But why Edwin Sifuna is silent? That is a question you supposed to answer you to ask yourself and you can give me your answer in comment section. So that's why utaona ya kwamba watu wameweza kumkubali Edwin Sifuna. Nataka niwapeleke siku zilizopita ama niwarudishe nyuma mwaka 2013, Raila Amolo Odinga hayati pia alitoa pay bill the same same jinsi Edwin Sifuna amefanya, na pesa watu wakachanga. Even me, I was the one mwenye alicontribute pesa kwa county ya Raila Amolo Odinga, but Raila Amolo Odinga akaenda kusema ya kwamba hataki kuwania kwa sababu rigging ishafanyika na mpango zishapangwa. Je, Edwin Sifuna pia atafanya hivyo sawia na Raila Amolo Odinga? Wameweka mpaka percentage ya Edwin Sifuna na ODM. Kwa hakika kusema ukweli, Linda Mwananchi iko juu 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 sana. Utapata kwamba ODM miaka na miaka haijawahi pata high percentage pale Mount Kenya. Edwin Sifuna amepata. Utaona kwamba Edwin Sifuna amepata those counties ambazo Raila Amolo Odinga hakuwa anaingia ndani zaidi, lakini Edwin Sifuna ameweza kuingia. Ni kipi hasa Edwin Sifuna anakitumia ambacho Raila hakuweza kukitumia? Hapo kuna siri nzito sana. Na sasa if ako hivi na hajapata those blessings za wazee na hajasema what is atafanya nini, what comes after this, ama nini hasa atakifanya baada ya kupata hii baraka, because as I'm talking I want to tell you that there is things that Edwin Sifuna anazifanya ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwin ile trust ya watu. Na alisema nini? Edwin Sifuna alisema kwamba he is ready to do those things ambazo Raila alikuwa anazifanya na kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Raila Amolo Odinga alikitaka kimeweza kutimia. Raila Amolo Odinga nia yake ilikuwa tu ni kwamba aweze kupata ule uongozi, na ndiposa utaona ya kwamba Edwin Sifuna anafuata footsteps za Raila Amolo Odinga one up to Z mpaka Z, yani anafata mkondo ule ule wa Raila Amolo Odinga, na ndiposa utaona kwamba familia ya Raila Amolo Odinga ipo tayari kusupport Edwin Watenya Sifuna. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba if they have that Edwin Sifuna, ile spirit ya Raila Amolo Odinga ita rest in peace. So guys, watch Trans Nzoia, watch venye rally ipo pale Trans Nzoia, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like and even comment on my video. This is MikeANN'S Reaction. God bless you so much for your great support.
Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana anaita ati vijana yetu Mungiki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kuvuruga mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga polisi ulituma wakafukuzwa. Ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina, ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people.
Who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo? Mtalinda mikutano? Mtalinda makanisa yetu? Mtalinda viongozi wetu? Mtalinda biashara zetu? Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama, na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G, oh utatuona, oh tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike uonane na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe